Kwenye haya mashindano nadhani hakuna timu ambayo ni nyepesi kwanza, kwa sababu kila mtu ambaye amefika mpaka hatua kama hiyo ya kuwa drafted kwamba utacheza na huyu utacheza na huyu, maana yake ni mtu ambaye amefanya vizuri kwenye ligi yake. Kwa hiyo hatuna historia mbaya sana na timu za Sudani Kusini, na tutajitahidi kwa kila uwezo wetu, kwa sababu tunajua kama club tuna muda mrefu hatujacheza hatua ya makundi ya kombe la shirikisho wala klabu bingwa. Kwa hiyo kwenye kombe la shirikisho wakati huu tunadhani kwamba nafasi ipo kwa aina ya timu ambazo tumeziweka. Ni timu ambazo sawa zinastahili kuwepo hapo zilipo, lakini kwetu sisi ni timu ambazo tunaweza kuziweka daraja la timu za pengine kuanzia nafasi ya 11 kwenda nafasi ya mwisho kwenye timu ambazo tuko nazo ligi kuu. Though hatuchukulii kawaida hata kidogo uwezo wao, kwa sababu hapo walipofika hawajafika kwa bahati mbaya. El Merriekh Bentiu sio timu mbaya, japo hatuifahamu kiundani zaidi, na tunaambiwa kwamba kuna baadhi ya technical staff wake ni wa Tanzania, lakini pia tukivuka hapo, kama tukifanikiwa kuvuka hapo, kuna KMKM ya Zanzibar ama AS Port ya Djibouti. Kwa hiyo hizi ni timu tatu ambazo zimestahili kuwepo hapo zilipo, lakini zimekuwa na bahati mbaya sana kwa sababu zinakwenda kukutana na Azam FC ambayo imeimarika zaidi, Azam FC ambayo haicheki na yoyote, Azam FC ambayo inanolewa na kocha Ibenge. Tumaini kubwa la kuona investment kubwa ambayo inafanyika ndani ya klabu yetu hii inakuwa pia ni miongoni mwa sehemu za kwenda kushowcase. Kwa hiyo mashabiki wetu wakae tayari kwa ajili ya kuisupport team. Tunajua viongozi wetu wanafanya kila kitu. Tunajua kwamba tuna mwalimu mzuri na technical bench ambayo imekamilika kila idara. Uzoefu wa kocha Ibenge kwenye michuano ya kimataifa watu wanajua. Tumeanza kambi mapema, tulishaleta wachezaji ambao ni silaha za kutumainiwa mapema. Kwa hiyo kwenda kwenye hatua ya makundi kwa msimu huu, swali pekee ambalo mimi sasa naweza kuwauliza mashabiki wetu, why not? Mimi sio muumini sana kwamba ukiwa nyumbani, ukiwa ugenini, ukiwa nyumbani, ukiwa ugenini, lakini najua tukiwa nyumbani tunafanya vizuri sana. Na ni vizuri kucheza kwanza ugenini ili kujitathmini kwamba wanacheza kwa mtindo gani, kwa sababu timu kama El Merriekh Bentiu sio timu ambayo tunadhani tunaifahamu sana, lakini kwa taarifa tu za haraka haraka kipindi hiki tu ambacho tayari tumekuwa drafted na wao, kwamba kuna baadhi hata wa Tanzania wako kwenye benchi lao la ufundi. Kwa hiyo tumepokea kwa mikono miwili. Kwanza tutaanzia ugenini, tutajua kwamba ramani kule ikoje, lakini haitawaepusha na kipigo ambacho tumekiandaa. Hili nalisema wazi kabisa bila kupepesa jicho. Tutakwenda kuuma meno ugenini, alafu tukirejea nyumbani, maanake tayari ramani ya vita tunayo, tunafanya finishing, tutakwenda nao sawa. Ina advantage kubwa kuona timu ambayo hauifahamu sana unaanzia nayo kwao, alafu baada ya hapo unakuja kumalizia nyumbani, maanake utakuwa na hesabu nzuri ukiwa nyumbani. Lakini pia una faida ya mashabiki ambao watakuja uwanjani, kwa sababu kama tutafanya vizuri kwenye mechi ya kwanza, obvious tutakuwa na mashabiki wengi nyumbani. Kwa hiyo wachezaji watakuwa motivated kiasi kikubwa kuona kwamba hawa watu ambao wametuzunguka hapa wana muda mrefu hawajatuona tukicheza, na kuna kitu wanakidai na leo wamekuja kukidai tena. Tunachopaswa kukifanya kama wachezaji ni kuwalipa.
UFM kutoka Tabata.